Kipindi chako cha Good Morning Africa, kipindi ambacho kina kujia hivi sasa msikilizaji. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa mimi kukuletea sehemu ambayo umesubiria sana ya the asubuhi, bao la asubuhi. Aina tatu za marafiki wanaoua ndoto zako. Kuna aina tatu ya marafiki msikilizaji wanaoua ndoto yako. Hawa watu utakutana na wao maishani. Marafiki hawa utakutana na wao maishani. Aina tatu za marafiki wanaoua ndoto zako. Utakutana na watu kama hawa maishani, na ukikutana na wao maishani basi unajua vile unaweza kukabiliana na wao. Hawa watu sana sana unaoweka katika mkumbo ule wa kwanza, marafiki wanaoidharau au wanaoibeza ndoto yako. Vision mockers. Hawa vision mockers utawapata. Na hao watu msikilizaji, kuna vipengee fulani ambao ningependa kukueleza kwamba kuna wale ambao wanaitwa vision ama fire lighters ama firefighters. Hao watu ambao, kuna watu ambao watachochea chochea mambo yako, na kuna wale watu ambao watazima mambo yako. Na hao watu nawaweka kwenye mikumbo ya watu watatu. Ya kwanza ni marafiki wanaoidharau ndoto, wanayoibeza ndoto yako, vision mockers. Ukiangalia kwenye kitabu cha maandiko Biblia utawapata watu kwamba kina Tobias, Sanballat, Geshem, hao watu walikuwa ya hao watu walikuwa ya walikuwa tu hata ukiingia kwenye maandiko utapata kwamba kulikuwa na wale Sanballat, Tobias, wengine wanasema Tobias, Geshem, Geshem, ya Sanballat, Tobias na Geshem walikuwa ya. Ukienda kwenye maandiko utawapata sana, waliishi kwenye karne ile ya tano ile. Wakati ule walikuwa namna hiyo, wakiona kwamba bwana Nehemia anatufanyia nini hapa, hamna kitu tafanyika. Hao watu utawapata kwenye dunia sasa. Sasa wewe ujiandae, una maono makubwa, utakutana na kina Tobias, utakutana na kina Sanballat na kina Geshem wapo. Ya, sasa wewe mwenyewe utakaa ukijua kwamba utafanya vipi. Ningependa kueleza kwamba kuna watu ambao ni firefighters, watataka kuzima ndoto yako, na kuna firelighters ambao watachochea ndoto yako iweze kukua. Marafiki wanaoidharau au wanaoibeza ndoto yako ni au watu ambao wanajulikana kama vision mockers, utawapata. Ya, utawapata kwenye dunia unapotembea. Watu wa pili ni wale ambao ni marafiki waharibu maono, vision destructors. Vision destructors, marafiki wanaoharibu maono, vision destructors, utakumbana na wao. Ya, wakati ambapo unatembea na kuishi utakumbana na hao watu, wapo kwenye dunia tunayoishi ndani. Ya tatu, hawa ni marafiki wanaoishambulia ndoto yako, vision attackers. Vision attackers, yani kazi yao watakuwa wana attack maono yako. Marafiki wanaishambulia shambulia ndoto yako kwa maneno, inaweza kuwa kwa vitendo na kadhalika. Utakumbana nao. Marafiki wanaidharau, wataibeza ndoto yako, vision mockers, watacheka. Kuna mimi kipindi fulani watu walicheka hadi wanaweka miguu kwenye meza. Marafiki waharibu maono, vision destructors, utakumbana na wao, na ndio hali ambayo natumai kwamba ukiwa una maono basi utakumbana na vitu kama hivi, watu ambao watacheka. Hata Yusufu alikuwa na maono, wanasema bwana ati wewe, hapana, hapana, hata mimi baba yako na mama yako, lakini aliweka moyoni ule mzee kwa sababu aliamini kwamba inaweza timia na mambo yakaweza kutimia, lakini haikuwa rahisi. Upate umeweza kutupa kwenye shimo, baadaye wanapiga mahesabu, wakatoa nguo, wakampanguza, wakamweka damu, wakabaki wame pakapaka damu ile vazi lake lenye rangi nyingi, wakamuelekeza kwenye shimo. Ruben akasema hapana, tusimuue, akauzwa. Hiyo imagine anauzwa, alafu baadaye anajipata kwenye nyumba ya utumwa, akifanya kazi ya utumwa pale ndani. Ya, akifanya kazi ya utumwa pale ndani, ya, kwa nyumba ya Potifa, akajipata jela na kadhalika. Ndoto kama hiyo, umejipata jela, unaishi kwenye vifungo, unafikiri itatimia kweli? Kwa macho ya mwanadamu huwa haiwezi timia.
Na ndio hali ambayo inajitokeza msikilizaji asubuhi ya namna hii, na hilo ndilo bao la asubuhi.